Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
E bwana, msanii Nay wa Mitego alikuja na ngoma yake, ngoma ambaye imeleta gumzo gumzo kila kona ya Tanzania, kwamba jamaa ngoma hii jamaa bwana kama Freemason hivi wamemwagiza kwamba jamaa aje na hii ngoma ama sio. Lakini pia watu wengi sana wamelipuka mitandaoni kwamba jamaa ngoma hii mbona kama namsaliti hivi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ngoma inakwenda kwa jina Mungu Yuko Wapi, na ukiangalia kile kitu ambacho kimeimbwa mle ndani ni kitu ambacho kimeleta gumzo gumzo nyingi sana kwa mashabiki wa huu muziki wa Bongo Flava.
Yes. Hususan kwa yeah.
Lakini pia tumeona msanii Nay wa Mitego, jamaa bwana amejaribu kidogo kuwatuliza tuliza mashabiki, lakini pia hata mama yake Nay wa Mitego amefunguka vitu vingi sana kwamba bwana mwanangu Nay wa Mitego nimekuwa nikimshauri kwa muda mwingi sana awe anajitahidi sana kuimba zile nyimbo ambazo hazitaleta maswali mengi sana kwa mashabiki wake, lakini pia ziwe nyimbo ambazo hazitaleta gumzo yoyote.
Ndio.
Lakini bwana Nay wa Mitego, hii ngoma imeleta gumzo gumzo kubwa sana. Bwana hii ngoma ya Nay wa Mitego Mungu Yuko Wapi mzee, uliona ama bado hujaiona mzee?
Yeah.
Kwa sababu ni ngoma ambayo imeleta gumzo gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kila kona Tanzania.
E bana, hii ngoma imeendelea kuleta gumzo kubwa sana. Tumeona kwamba Nay wa Mitego toka siku nyingi sana nyimbo zake amekuwa akizitoa, lakini zimekuwa na mafumbo mafumbo sana ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wengi wamekuwa wamelipuka sana na wameanza kuelezea kwamba mziki wa Nay wa Mitego mbona kama vile sasa hivi kama napotea vile, kama napotea hivi kwenye game. Kwa sababu sasa hivi sio yule Nay ambaye walikuwa wamemzoea kipindi cha huko nyuma.
Yeah.
Alikuwa anatunga mashairi ambayo yalikuwa yanasomeka vizuri, mashabiki wengi na Nay alijizolea mashabiki wengi sana nchini Tanzania. Hususan watu wa karibu ambao walikuwa wanapenda sana kile kitu ambacho Nay wa Mitego alikuwa anakifanya. Lakini sasa hivi kwa hii nyimbo yake mpya hii ndio imezua maswali mengi sana na watu wakihoji kwamba hivi Nay hana watu wa karibu wa kumshauri anapotoa nyimbo kama hizi?
Na yeah.
Ingawa tuliona kama mama yake anasema kwa nini hii nyimbo kama vipi mwanangu ingefutwa tu.
Ingefutwa. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikijadiliwa sana na hususani na watu maarufu maarufu vile wamekuwa wakikosoa sana hii nyimbo.
Lakini pia wamekuwa wakikosoa mziki wa Nay wa Mitego kwamba bwana
True Boy.
Nay wa Mitego bwana, kitu ambacho sasa hivi anakifanya jamaa kama vile anapotea hivi kwenye game, kwa sababu ukiangalia Nay wa Mitego wa sasa hivi ni tofauti na Nay wa Mitego wa miaka ya 2012, 11, 13 hadi 14.
Ndio. Ndio.
Nay wa Mitego bwana alianza kuharibika ama kubadilika kwenye game ya muziki kuanzia ile miaka ya 2018, 19 mpaka dakika hii 2020.
Ndio. 17.
Ndio Nay wa Mitego yani kama anapotea hivi kwenye game. Yani ni kwamba jamaa anaonekana kama hamna mtu kabisa wa kumshauri kwamba Nay wa Mitego bwana jaribu kuimba muziki wa aina hii, kwa sababu ukiangalia Nay wa Mitego kipindi kile, kumbuka zile ngoma alizokuwa anaimba na Diamond Platnumz, ngoma ile iliyokuwa inakwenda kwa jina la Nidanganye.
Ndio.
Ile ngoma ilifanya vizuri sana na watu walifurahia sana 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 ushirikiano kati ya Nay wa Mitego na Diamond Platnumz Simba.
Diamond Platnumz.
Walikuwa wanakuja vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam.
Lakini pia ni unajua Nay wa Mitego amekuwa ni mtu wa kiki sana mitandaoni. Kila anapokuwa anatoa nyimbo tumeona gumzo linakuwa kubwa sana na yani ujio wa Nay wa Mitego anapokuwa anatoa nyimbo mpya, watu wengi sana wamekuwa wakimlalama, wamekuwa wakilalama sana na kujiuliza kwamba mbona Nay wa Mitego sio yule wa zamani ambao tulizoea kumsikia. Na kama unakumbuka kuna nyimbo moja hivi ambayo aliwahi kuitoa mwaka jana, ile nyimbo iliweza kuleta sintofahamu kidogo. Lakini pia tumeona na hii nyimbo ambayo amekuja nayo mpya.
Bwana jamaa kama vile kaishiwa mashairi hivi, mashabiki wengi nimeona wakicomment sana, kwa sababu mashabiki wengi wanahitaji kusikia ujumbe kutoka kwa msanii kama Nay wa Mitego.
Ya jamaa ya. Lakini pia nimeona watu wengi sana wanazidi kutoa povu zao kwamba bwana Nay wa Mitego bwana, kitu ambacho kinasababisha sasa hivi unajiimbia tu, yani jamaa unaimbaimba tu ovyo ovyo, labda urudi kwa Diamond Platnumz ukajaribu labda kama unampigia magoti hivi, kwa sababu ile miaka ile ambayo ulikuwa karibu na Diamond ulikuwa unafanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini pia watu wamezidi kumshauri Nay wa Mitego kwamba bwana we kama vipi ukiendelea kutoa hizi ngoma zako yani mashabiki kama tunajiondoa hivi, kwa sababu mashabiki nao wanapenda kufuatilia mziki ambao unafanywa na mtu ambaye yani mistari yake inakuwa yani inaeleweka na ngoma zinakuwa zinakubalika sana.
Ndio.
Sasa kwa kitu ambacho Nay wa Mitego anakifanya, jamaa kama anajifukuzisha hivi, yani kama jamaa anawafukuza mashabiki hivi kwamba bwana nyi kama vipi, kuleni kona, kuleni winga, mimi napambana mimi kama mimi 966 na komaa mimi kama mimi. Ndio maana Nay wa Mitego hizi ngoma ambazo anazitoa watu wengi sana wanakuambia bwana labda jamaa ametibuana hivi na Freemason, kwamba kama jamaa anaamua kulipua anavyojua yeye hivi.
Yes. Nay wa Mitego ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania na tumeona akileta usumbufu mkubwa sana kwenye huu mziki wa Bongo Flava. Tumeona nafasi ni nyingi sana ambazo wasanii wengi wanahitaji kukaa pale alipo Nay wa Mitego, lakini bado hawafikii. Lakini kutokana na hiki kitu ambacho Nay wa Mitego imeonekana kama vile anaimba utumbo hivi wa nyimbo. Yani nyimbo zake zimekuwa kama vile hazieleweki eleweki hivi. Ndio maana mashabiki wengi wamekuwa wameripuka sana mitandaoni na kucomment kwamba mbona Nay wa Mitego sasa hivi kama kabadilika hivi, au ndo akajiunga na Freemason kama alivyokuwa akizungumzia labda kipindi cha huko nyuma. Na unajua kama unakumbuka Nay wa Mitego alitangaza kuna nyimbo moja hivi aliwahi kuanzisha, aliwahi kutunga mashairi fulani hivi, akasema kwamba na mpango sijui wa kuanzisha kanisa, ile nayo ilileta gumzo kubwa sana. Watu walianza kumkosoa, lakini sasa hivi tumeona amekuja na hii nyimbo nyingine ambayo inaenda kwa jina la Mungu Yupo Wapi. Ili swala kidogo nalo liliweza kuleta utata. Kwa hiyo tumeona kwamba Nay wa Mitego amekuwa ni mtu wa mikasa mikasa sana, na vitu amekuwa akijadiliwa sana kila kona ya Tanzania na mashabiki wengi sana.
Yeah.
Na kama unavyofahamu jina la Nay wa Mitego ni jina kubwa sana. Na Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego. Lakini kipindi kile jamaa aliposema kwamba ana mpango wa kufungua kanisa, watu wengi sana walijiuliza, hilo kanisa lako watu ambao wataabudu hapo ni watu wa aina gani? Kwa sababu ataitwa mchungaji Nay wa Mitego, mchungaji Nay wa Mitego. Sasa ni kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana kwamba Nay wa Mitego kimiliki kanisa. Bwana, mambo mengi sana yatalipuka kwa sababu mpaka wachungaji, baadhi ya wachungaji walitoa povu zao kwamba bwana. Lakini bwana mtazamaji, na wewe ni muda wako sasa, unaweza ukaachia comment hapo chini kwa kile kitu ambacho unakisikia hapa. Comment hapo chini kuhusiana na hii nyimbo ambayo msanii wetu Nay wa Mitego ameidrop siku za karibu.
Ndio.
Japo nyimbo yake imeleta gumzo kubwa sana kwenye mitandao.
Mungu yupo wapi?
Watu wengi sana wameikosoa hii nyimbo ya Nay wa Mitego. Na kama unavyokumbuka Nay wa Mitego bwana sasa hivi ni msanii ambaye watu wengi sana wanamjadili kwa namna moja ama nyingine kwamba jamaa bwana sasa hivi kama anapotea hivi kwenye game, kwa sababu nyimbo ambazo anazifanya Nay wa Mitego zinakuwa na maswali mengi sana, halafu pia ni nyimbo ambazo zinakuwa yani zinaleta gumzo gumzo kila kona ya Tanzania, na jamaa kama anaonekana akapoteza hivi mwelekeo kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Lakini watu wengi sana wanasema bwana labda Nay wa Mitego ajaribu kukaa karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile Nay wa Mitego alipokuwa karibu sana na Diamond alikuwa anafanya nyimbo nzuri sana, mfano kama ile ngoma iliyokuwa inakwenda kwa jina la Nidanganye. Ile ngoma ilifanya vizuri sana. Sasa hivi Nay wa Mitego anaonekana hana mtu kabisa wa kumshauri kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Ndio maana jamaa anatoa zile ngoma ambazo hazina mwelekeo wa mbele wala nyuma.
Ndio.
Bwana shabiki bwana, comment yako hapo chini ni muhimu sana kuhusiana na hii ngoma ya mwanamuziki Nay wa Mitego ambayo inakwenda kwa jina la Yuko Wapi Mungu.
Ndio, ndio. Okay.
Bwana, subscribe PTV Tanzania kuendelea kupata update zetu nyingi sana kila itwapo leo.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?